Kwa wote mwenye umri mdogo, wewe umefanikiwa zaidi kwa sababu timu yako imeibuka na ushindi.
Yeah.
Furaha gani ulionayo?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, ni kitu ambacho nilikuwa natafuta kwa muda mrefu, nikasema nikipata nafasi niweze kufanya kitu kikubwa watu wakione. Kwa hiyo nashukuru mechi ya leo kushinda kwanza. Hiko ndo kikubwa.
Nadhani mechi yako ya kwanza hii kucheza dhidi ya timu kubwa Simba, na ukapata matokeo chanya.
Yeah. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo kabla ya mechi nilijiandaa sana sana kwa sababu moja kukutana na timu ubingwa Tanzania. So nashukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo niliyopata.
Labda mchezaji gani ambaye leo ulikuwa anakutia sana hofu kwenye safu ya ushambuliaji wa Simba?
Dilunga ni mchezaji ambaye nilikuwa namhofia kwa sababu ni mchezaji ambaye muda wote anaweza kubadilisha matokeo.
Kushinda mchezo wa leo, mnahisi Mbao itabaki kwenye ligi kuu?
Kwa sababu tuna advantage kubwa sana, tuna mechi mbili nyumbani. Yeah. Nafasi hiyo tunayo.
Mashabiki ambao wanaambia nini?
Na naambia wazidi kutupa support kwa sababu wanatugea support kubwa, wasichoke na sisi tutazidi kupambana. Yeah.
Shukrani, organized sana kwenye kile eneo. Labda kitu gani mwalimu aliwaambia kwenye huo mchezo?
Mwalimu siku zote anakuwa tokea aje amesema mchezaji yoyote mwenye skills uwanjani fanya ili uweze kuisaidia timu. Kwa hiyo hii ndo kitu ambacho kimetupa morali.
Mechi ya tano mfululizo mnashinda hii, labda mlipojipanga, mechi chache sana zimebakia, kama sikosei ni mbili, tatu. Kitu gani sasa mnafikiria sasa mbele yenu?
Sisi tumepanga kila mechi tupate ushindi, tufikishe pointi 47. Tumecalculate katika timu nyingine ambazo zipo katika danger zone wataishia pointi 43. Sasa sisi 47 zitatusaidia kutokushuka daraja.
Waziri, msimu huu unaonekana kwa bora kwako, pengine ni vitu gani ambavyo vinakufanya kuwa kwenye ubora huu ambao unaonekana kwa nao?
Kwanza ushirikiano na wachezaji wenzangu, then individual training inakuwa inanisaidia zaidi.
Unahisi mliwazidi wapi Simba?
Simba wao walikuwa hawana cha kupoteza, walikuwa wana relax. Sasa sisi kwa sababu kuna kitu tunatafuta, tukaingia na pressure zaidi, tukawa win.
Awali mlikuwa na partnership yako ilikuwa na Saidi Junior kama sikosei. Alipoondoka mkayumba sana, ikachukua muda sana kuchukua muda wewe kuendelea na mtu ambaye mnacheza naye pale mbele. Kitu gani labda mwalimu alikuelekeza wewe mwenyewe kuondoka kwa Junior uliathirika vipi mpaka kuimarika?
Kwanza Saidi Junior ndo alini-invite mimi kwenda Mbao kwa sababu awali nilikuwa Prison wanitaka, lakini yeye kuondoka nikatengeneza partnership na mtu mwingine Herbert Lukindo, ndo mchezaji ambaye tunashirikiana zaidi. Kwa hiyo amekopi alichokiacha Saidi Junior.